Mwangi Gakuya, James Mwangi Gakuya, mbunge wa Embakasi North. Kama ni kufungwa nataka nifungwe. Nataka nifungwe, siogopi. And you people, you know, mimi nikiamua kuongea ukweli mimi siongei. From last year. Kutoka last year. Mimi hata kama ni kuni, I don't care. Wewe nifungisheni, nipelekeni kwa koti yenye mtanipeleka. After all, hata we are tired of this nation. We are tired of this nation. Eh? But I'll tell people and I'll say it now. Without fear. Without fear. From last year, nimekuwa nikikusupport. And I've been supporting you very well. Lakini mimi sitakubali. I won't allow hizo vitu ambazo zinafanyika na unafanya mimi ninyamaze kwa sababu ati sijui I'm supporting, sijui I'm... No, me I said I'll support you wholeheartedly. But kitu ikifanyika mimi lazima nitaongea. And I know this one will bring a lot of hits and kila sana mtu asinipigie simu, mtu asinipigie simu, mtu asiniambie kitu. Do not tell me anything. Do not try to kuniambia oh minus you. I don't want. Staki. Enough is enough. Na mimi nikisema enough is, I don't care, sijali. I don't care wewe ni nani, sijali uko na nini, I don't care umetoka wapi. That is none of my business. But what I must set the record straight and I must say things as they are. Mimi si ati jueni rafiki kuja kuniambia sijui usiseme nini, usifanye nini. Mimi kama kitu imefanyika nitasema venye maneno iko. Ikuwe mbaya ifanye nini, na mwenye atanipeleka kokoti, mwenye atasikia hata ukisikia utakuja kuni, hata ukisikia utafanya nini, do it. Do it. Hakuna kitu mbaya utanifanyia yenye sijafanya. Nothing. And I fear, mimi siogopagi. Siogopi, siogopi. Wakati nilianza kusema hii maneno na kuongea, watu walikuwa wanasema ni depression. Wakakuja wakaona the sense I was speaking, my mind is sober. Eh? Oh, wengine sijui Maina, you go over, I go overboard and whatever I talk, hakuna mtu ashainipeleka kwa sababu mimi naongea nikiwa na facts. Naongea nikiwa na facts. Now back to you. James Mwangi Gakuya, mbunge wa Embakasi. You have served Embakasi for three good terms. And na umekuwa councillor mara moja 202 sijui to 207 na 207 sijui kakuja kabadilishwa kwa kuwa MCA. So in total umeserve for five good terms, 25 years in Nairobi. Now my problem is unataka kiti ya governor ya Nairobi na unasimama na DCP. Na as we look, tukiangalia kwa hiyo nini yote, hakuna mtu mwingine anaonekana kwa DCP yako na hiyo nguvu ambayo uko nayo ya kusimama na kila kitu. Nataka nikuambie hivi, na niambie wafuasi wako wote, na niambie watu wa Nairobi wote, ukuwe Mjaluo, ukuwe Mkikuyu, ukuwe Mkalenjin, ukuwe nani, nataka mnisikize vizuri. James Mwangi Gakuya, utakuwa governor wa Nairobi 2027. Na watu wanakupenda. Na umekuwa ukifanyia watu wa Nairobi kazi vizuri. Kazi yako, you don't, wewe ni si ule mtu wa kuongea sana, but your action speaks. Kama ni basari, hata wale watu wenye wanakuchagua wengi huko ni Wajaluo na Waluhya. Kama ni barabara, enda na huku Dandora uangalie barabara na kila kitu. Yaani wewe si ule mtu wa porojo mingi na PR na kila kitu. Your work speaks for yourself. You will be the next governor of Nairobi. And that is something that I'm very 100% sure. James Mwangi Gakuya will be the next governor of Nairobi County. God willing. You've done a lot. By the way, that man aongeagi mingi, akuagi kwa nini, si mtu wa social media, si mtu wa nini, but umekuwa, you've been ranked among the best performing members of parliament, by the way. Wewe ni venye uichukuagi na maneno mingi, propaganda nini, eh? But I want you to believe one thing, the power of social media. The power of social media. Yes, you can ufanye kazi huko chini na pia wacha watu wajue unafanya kazi. I am telling you and I'm assuring you and I'm asking the people of Nairobi County to support this one man, Mwangi James Gakuya. He will transform Nairobi.
He will change Nairobi. Sasa hiyo maneno yenye mlikuwa mna expect niseme hapa, mnapenda maneno ya udaku sana, mnapenda fujo. Hakuna kitu inaendaka kwa social media kama fujo. Sasa mlikuwa mna sijui nise, I know, najua mnapenda fujo. Anyway, governor ni mmoja Kanairo, James Gakuya.